Jamani, mambo vipi? Natumai kwamba wote mko fresh kabisa na mko salama. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu kwa sababu ameweza kufikisha au ameweza kutufikisha siku hii ya leo ambayo kuna wengi sasa hivi ni wagonjwa, wengine sio wazima wa afya, wengine wamepatwa na matatizo mengi mengi ambayo yameweza kuwasababisha wasifike siku ya leo, lakini sisi tumeweza kuiona siku ya leo. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutuwezesha. Mimi ninayeongea hapa naitwa Fadhili Kashindi Ibrahim ambaye nafahamika kama Mtu na Nusu, Fadhili Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA. Ni technical kutokea Trending Nyarugusu Award. Yaani mimi nafanya masuala ya ufundi Trending Nyarugusu Award. Mimi ndo nahusika masuala ya kudesign cover, kudesign zile clip viral na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini pia nimefurahi kuwaona ndugu zetu waandishi mmekuja kutusapoti na mmejitokeza kwa wingi sana sana sana. Mimi ni ndugu yenu, mnanijua, lakini pia Trending Nyarugusu ni taasisi ambayo tunafanya kazi Nyarugusu Camp. Sasa nafikiri ni hayo. Mimi sio mwongeaji sana, nimkaribishe CEO wa Trending Nyarugusu ambaye ni huyo ambaye amesimama hapa, na yeye aongee na sisi yale ambayo yamesababisha tuwaite waandishi.
Ya ndio, habari za saizi. Kwa majina naitwa Ibrahim. Kama alivyotangulia kusema kwamba mimi ndo CEO wa Trending Nyarugusu Awards, na siku ya leo tupo mbele zenu kwa ajili ya kuzindua edition namba 2 ya Trending Nyarugusu Awards hapa kambini. Kwanza niwashukuru sana waandishi wote ambao mmekuja kutusapoti, kwa sababu ili jambo letu ili lionekane na ili liende ni lazima nyie mje mtusapoti kama hivi. Basi nafikiri kuna mwongozo ambao tunataka tuutoe mwaka huu. Kuna utofauti fulani ambao tutautoa sisi kama Trending Nyarugusu. Hivyo nafikiri nikukaribishe mtu wa technique kidogo aongee hayo ambayo tuliyoyaandaa kwa ajili ya mwaka huu.
Sawa sawa, asante sana kwa nafasi hiyo. Nadhani watu mtajiuliza tuko hapa kwa nini. Lengo la kuwepo hapa ni kwa sababu ya nadhani mwaka jana tulitoa tuzo ambayo ilikuwa ni tarehe 28 2024 Youth Center. Na sasa hivi tena tunaandaa tuzo ambayo tunatarajia kuitoa tarehe 29 ambayo itakuwa na vipengele vyote, watangazaji bora watakuwemo, media bora itakuwemo, lakini na vipengele vyote vya wasanii na vitu kama hizo. Tutaendelea. Kwa natamani nisome kwanza kanuni na sheria zetu ambazo sisi tumejiwekea baada ya kuona ukiukwaji wa utaratibu ambao ulitokea tarehe 28 pale Youth Center kwa msanii ambaye sitamani kumtaja, lakini itanibidi nimtaje kwa sababu na yeye aweze kujifunza, Kyzzo Boy. Kanuni zenyewe ni hizi hapa. Kanuni namba 1 inasema kwamba msanii anayepokea tuzo anatakiwa kuithamini kama alama ya heshima na mchango wake kwenye tasnia. Ya pili inasema ni marufuku kuonyesha dharau, kuivunja au kuitupa tuzo hadharani au faragani kwa nia ya kudhalilisha waandaaji. Kifungu cha pili kinasema matokeo sasa, matokeo ya ukiukaji yanasema kwamba msanii atakayekiuka kanuni hizi kwa heshima ya tuzo atawajibishwa kwa hatua zifuatazo: kufutiwa tuzo aliyopewa mara moja, kuzuiwa kushiriki kwenye tuzo kwa kipindi kisichopungua miaka 2, kutakiwa kuomba radhi hadharani kwa waandaaji au washiriki wenzake na mashabiki. Kifungu cha tatu kinasema hatua za ziada ni kwamba ikiwa kitendo cha msanii kitaharibu taswira ya waandaaji au tukio Waandaaji wana haki ya kufanyeje? Kuchukua hatua za kisheria kwa madai ya kudhalilisha au uvunjaji wa makubaliano, kutoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari kama hivi ambavyo tumefanya kuhusu adhabu husika. Kifungu cha 4 kinasema kwamba utekelezaji sasa, ambao maamuzi ya nidhamu yatatekelezwa na kamati ya tuzo bila upendeleo. Msanii ana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 14 baada ya kutangaza kwa adhabu. Nadhani hiyo imeeleweka. Kwa mfano kama kile kitendo ambacho alifanya Kyzzo Boy pale cha kuvunja tuzo. Pale kama alihisi ana makosa alitakiwa kukata rufaa ndani ya siku 14, lakini asipofanya hivyo ina maana yeye ahusiki au ameonyesha dhahiri kwamba sisi anatudharau, anadharau tuzo au Nyarugusu Trending, kwamba sisi sio chochote. Kwa hiyo kwa mwaka huu mimi sio mwongeaji sana, lakini maamuzi yote anayo CEO kumhusu Kyzzo Boy. Kwa karibu.
Ya, nafikiri masharti na maelekezo ya mwaka huu jinsi gani tutakavyotoa tunzo zetu, nafikiri amesoma hapo, lakini nataka ninyooshe kidogo kwa upande wa Kyzzo Boy. Alichokifanya ni kama vile alivunja tasnia yetu. Kwa hiyo sisi kama Trending Nyarugusu tumempa adhabu ya kutokushiriki kwenye tunzo zetu miaka 2. Pia adhabu ambayo itakayo hatoshiriki kwenye tunzo zetu miaka 2, hatohusika na kitu chochote cha Trending Nyarugusu ndani ya miaka 2, ili asamewe inatakiwa atokee hadharani awaombe watu wote msamaha kwanza kwa mashabiki zake pamoja na mashabiki wa Trending Nyarugusu. Kama hajafanya hivyo, asitegemee hata siku moja kushiriki kwenye tukio lolote lile la Trending Nyarugusu. Nafikiri ni hivyo.
Yeah. Sasa kumekuwa na yale mambo ambayo watu walikuwa wanaongea, na kuna dukuduku za watu wengi hasa siku ile ya utoaji wa tuzo kwamba Trending Nyarugusu inajihusisha na masuala ya rushwa, kupokea rushwa kwa ajili ya kutoa tuzo. Hicho kitu kwanza tuhakikishiane kwamba ni uongo. Ni kitu ambacho sisi hatukifanyi, lakini tunaangalia haki. Pale ambapo tunaona kabisa hapa huyu amepata kura nyingi lakini hajafanya kazi mwaka huu, tunajua kabisa ambaye ana deserve kupata hii tuzo ni mtu fulani. Sawa? Na ndo kitu ambacho tulikifanya jana. Kwa hiyo mwaka huu, kama mwaka jana kumekuwa kuna makosa ambayo yalijitokeza, naamini kwamba mwaka huu tutarekebisha kwenye kila kipengele, yani kila mtu atapata tuzo kutokana na kazi ambazo alizifanya, kutokana na bidii ambayo aliiweka. Lakini kitu kingine natamani tujulishane au tujuzane kuhusiana na swala la nini? Swala la vigezo na masharti. Tunaangalia nini kwenye tuzo? Tunaangalia kitu gani kwa msanii ili aje apate tuzo ya Nyarugusu Trending Award? Kuna vitu vingi ambavyo msanii unatakiwa kuvifanya ili kumshawishi kwanza mshabiki, kuwashawishi bodi ya uandaaji, lakini kuwashawishi watu ambao wanakutazama kwa karibu. Kwa mfano, kuna mtu anasema yule msanii anajua kuimba sana, lakini ndio anaweza kuimba, lakini ukimwangalia hawezi kujibrandi kama msanii. Kuna mifano ya wasanii wengi tunaweza kuwataja, lakini sio vizuri kuwataja hapa kwa sababu sisi ukimtaja msanii unakuwa kuna kitu unampa. Kuna vigezo, yani ukimwangalia huyu anasema ni modo, lakini ukimwangalia halivyo livyo, yani hafanani kuwa modo. Kwa hiyo sisi tutahakikisha tunasimama vizuri mwaka huu kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri, lakini nadhani tutangaze tarehe, tuambie tarehe, nadhani nishaisema mwanzoni, lakini tuikanushe rasmi mwezi wa ngapi, na vote link inatoka lini, vitu kama hizo. Karibu.
Ya, nafikiri tarehe ya kutoa tunzo kwa mwaka huu ina utofauti kidogo na mwaka uliopita kwa sababu ya mambo kuingiliana. Tarehe ambayo tumeandaa kwa ajili ya Toa tunzo ni tarehe 29 mwezi wa 12, mwezi wa 11 sorry. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio tarehe ambayo sisi tutatoa tunzo, na voting link nafikiri mpaka leo saa 5 usiku itakuwa kwenye peji zetu za Trending Nyarugusu. Kwa hiyo shabiki yeyote ambaye anaweza kumpigia msanii wake kura anaweza akaenda pale saa 5 usiku leo tutaweka voting link. Na kitu kingine labda nieleze kuhusiana na swala lile la kwamba Trending Nyarugusu wanapokea rushwa. Mimi kama CEO kwanza hicho ni kitu ambacho kidogo kinaleta ukakasi na kinaharibu brand. Nafikiri sisi tunafanya kitu ambacho kinachoonekana, na kuna watu ambao walitaka kuleta kama vile kuichafua brand ya Trending. Sasa nataka niwahakikishie kwamba mwaka huu kuna umakini wa hali ya juu ambao upo kwa kila kitu, kwa kila kipengele. Kwa yule mtu ambaye anajua kwamba anaweza akampigia mtu yoyote ambaye ni muhusika wa Trending Nyarugusu simu kwa ajili labda ya kutaka kumrubuni, labda anataka nikafanye hivi ongo ili nipate tunzo. Sasa hivi mambo sio mazuri. President nafikiri nyewe mnamjua Jimixie, mambo yako serious kidogo.
Yeah.
Na kitu kingine, nampa mtu tunzo au natoa tunzo kwa msanii ambaye amefanya vizuri kwanza kwa mashabiki sorry, pamoja na sisi ambao ni bodi. Msanii, kuna wasanii wale ambao wanaendaga mtaani anakuambia we piga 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 kula hapa. Sasa wewe kama muhusika ukikaa ukitathmini unaangalia huyu mtu mbona kama vile ha deserve kupewa hichi kitu. Kwa hiyo ni lazima sisi tufanye kazi. Sasa tukifanya kazi watu wanasema kwamba hao wanapokea rushwa. Kwa hiyo ni hivyo, nitaka niweke sawa hapo kwamba sisi hatuwezi kupokea rushwa ya mtu yoyote, kwa sababu hivi vitu vipo kwenye mkakati na lengo letu na matamanio yetu ni kuona hichi kitu chetu kimeenda mbali, watu wanakizungumzia na kinakuza tasnia yetu. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri ni hayo, labda kuna kingine.
Ya, bahati nzuri ni kwamba jisifie, wanasema kwamba mtu akijisifia watu wanaanza kusema wanajipendelea, lakini sisi Nyarugusu Trending watu wanatujua, tunafahamika, na bahati nzuri kwenye peji yetu wanakuja kucomment mastaa wa Tanzania, wanakuja kuweka comment kwamba tunawaona, tunaona kazi zenu, lakini pia mmeona kuna baadhi ya wasanii wametoka hapa wameenda kule, tuzo inayotajwa ni Nyarugusu Trending. It means watu wanatuona kutokea Dar es Salaam, wapi na wapi na wapi, na kile ni kitu ambacho sisi tuna feel proud kwa sababu tayari Nyarugusu inafahamika, media za Nyarugusu zinafahamika, watu wanatuona, ijapokuwa hawataki kujionyesha ile dhahiri, lakini wanatutazama. Kitu kingine nataka kuambia kwamba CEO, huyu ni CEO wa Nyarugusu nzima, upande wa Trending Nyarugusu na Tanzania, tuseme Tanzania, Afrika na anyway, lakini tuna Mr. President wetu, Mr. President wa award ya Nyarugusu Trending ambaye anafahamika kama Jimixie. Yeye ndo mwandamizi mkuu ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda katika mstari. Jimixie ATM anapatikana zake USA. Ndio mtu ambaye anahakikisha sisi mnatuona mtaani t-shirt. Kuna Chaupole alikuwa anahitaji t-shirt. T-shirt utapata vizuri sana. Hii nimeongea kwenye kamera, nimerekodi kabisa. T-shirt utapata ya Trending Nyarugusu, kwa sababu pia ukivaa utatusaidia kufanyeje, kupromote. Nadhani hayo ni maneno yangu, lakini tuwakumbushe tu mashabiki kwamba kama ni mshabiki wa msanii yoyote, jiandae kuanzia saa 5 usiku. Voting link itakuwa on air. Ina maana mpigie kura, kura yako ni ndio itasababisha msanii wako apate tuzo. Lakini pia si hatuangalii kura sana sasa hivi, tutaangalia na vigezo vya msanii, heshima ya msanii kwenye tuzo, tutaangalia thamani ya msanii kwa jamii yetu ya Nyarugusu, tunaangalia pia na kazi ambazo msanii amezifanya ndani ya mwaka mzima. Nadhani ni hivyo, na kama kuna maswali tunakaribisha.
Asante sana. Pamoja kusikiliza maelekezo na bodi ya Kuna upendeleo unaofanyika. Kwa mara ya pili na imani kwa mara ya kwanza mliweza kutoa tuzo kwa msanii kama jinsi ulivyozungumza, Kyzzo Boy alikwenda kuivunja. Ilijenga picha mbovu sana kwenu ninyi, lakini pia kuna namna watu walikuwa wakihisi kwamba kuna namna kuna kitu kama upendeleo umekwenda kufanyika. Kwenu ninyi katika raundi hii hapa, mmejipanga vipi katika hali ya kujitetea, lakini pia kuweza kuziepuka zile lawama au malalamiko ya wasanii kuelekea kile kitu ambacho wanazungumza kwamba watu wananyongewa?
Mi nadhani tukiongea sana tunaonekana tunaongea sana, alafu bahati nzuri taasisi yetu au bodi yetu ni watu ambao hatupendi maneno mengi, yani tunapenda maneno kidogo, kazi nyingi. Hivyo ndio kitu ambacho tunataka, lakini natamani siku ile wewe utakuwepo na media yako pia, bahati nzuri itakuwa kwenye vipengele, ipo kwenye vipengele, sio itakuwa ipo. Kwa hiyo utakuwepo pale, utaona kitu ambacho kitaendelea pale. Ina maana sisi hatutopendelea. Kama mwaka jana kumekuwa na tetesi hizo, mwaka huu naamini wasanii wote au watu wote watasema ndio Trending Nyarugusu mwaka huu hawakupendelea kama tulivyofanya mwaka jana.
Na labda hapo hapo kabla hujaenda mbali, nadhani kuna adhabu ambayo imetoka kwa msanii ambaye ni Kyzzo Boy kutokana na kugeuka sheria za kuvunja tuzo.
Ndio.
Na nadhani sheria kuhusiana na kama vile kutoa adhabu kwa msanii ambaye ni Kyzzo Boy ya kuvunja tuzo kuja kuitoa kwenye awali ya mwaka huu. Yes. Kwa nini hiyo sheria isingelianza kutumika mwaka huu na kile kitendo ambacho Kyzzo Boy alikifanya kipindi kile ambacho kujakuwa na sheria mkafanya kama kufuta?
Ndio. Kwanza lengo la kuanza kumpa adhabu Kyzzo Boy moja kwa moja, yani sheria zimetoka na kuanza kumpa adhabu ni kwa sababu tunaonyesha the way ambapo tuko serious, hatutaki utani na hatuangalii ni nani ambaye tunamuondoa kwenye tuzo zetu kwa miaka miwili. Yani sisi ni watu ambao tunahitaji watu wawe na heshima, sawa? Wafanye muziki kwa heshima. Muziki sio kutukanana, muziki sio nini umeanza kutukanana umefanya hivi, hapana. Muziki ni kazi, tunahitaji tuone kazi. Sasa mtu unavunja tuzo, tumeonyesha nini userious ambao Trending Nyarugusu tuko nao. Kama tumeanza moja kwa moja, tumetoa sheria zetu na Kyzzo Boy amelamba hiyo adhabu, na maana tunaonyesha the way ambapo tuko serious, na huu ni msimamo ambao tumejiwekea kwa msanii yoyote atakayefanya kitu kama hichi, na maana na yeye atakutana na adhabu. Tuangalie ni nani, tuangalie ni wasanii wote ambao mnajua kubwa, sijui Nyagomani, sijui Dekirili, nani, tunamlamba, tunampiga adhabu, anakaa ajibebe.
Labda tuseme asante kwanza kwa mzee baba ambaye ni Jimixie.
Sawa,
Sijui anapatikana Vodacom au anapatikana wapi.
ni ATM.
Yes. Labda tungetaka tufahamu maana inapotokea msanii anapewa tuzo inakuwa inamtengenezea nafasi fulani ya heshima hivi, heshima kubwa.
Ndio.
Swali ni ile, labda mnapogawa tuzo kwa msanii kunakuwa na kibahasha fulani ambacho kinaambatana na tuzo au inakuwa ni tuzo kama tuzo?
Ndio.
Swali la pili, kwenye utoaji wa tuzo ambao anahusika kiasi kikubwa sana mzee Jimixie huko aliko.
Ndio. Ndio.
Ni faida gani ambazo wanazipata kwenye kujitolea kuwasapoti wasanii hapa nyumbani?
Ndio.
Unajua kuna ile kuwekeza ili na wewe upate angalau chochote kitu cha kuweka nguvu ili kazi iendelee.
Ndio.
Labda ni faida gani ambazo mnazipata Trending Award?
Ya, nafikiri hilo swali mimi nitakiwa nilijibu mara moja, sababu unaona kama limenihusu, si ndio? Ya, ni kwamba nafikiri mazingira hapa kwetu mnajua, wote waandishi wa habari mnajua, watu bado tunapambana kuhusiana na ili gurudumu letu ambalo tuko nalo hapa tulipeleke mbele. Na nafikiri kwamba niseme ukweli ni kwamba kwa upande wa msanii akipewa award kwamba kuna bahasha, kwa upande wetu hiyo haipo hiyo.
Tutaangalia.
Lakini nafikiri tutaangalia, ila sidhani kama inaweza ikaleta nani taswira nzuri kwa wasanii, kwa sababu kuna upumbavu fulani mtu mwingine ataandaa kama na yeye akuweka bahasha pembeni.
Yaani ni kama si hatufanyi federation, ni tuzo.
Ya, hii ni tuzo. Tuzo, mtu akipewa tuzo hatakiwi kupewa bahasha. Ile tuzo inamheshimisha boss.
Kwa hiyo nafikiri upande wa msanii kwamba tukitoa tunzo na anapewa na bahasha, upande wa trending haupo. Na kuna kitu kingine hicho ambacho umesema faida, sisi hatujapata faida yoyote. Hatujapata faida yoyote. Kwa hiyo tunafanya tu kwa ajili ya kuhamasisha na kuinua tasnia yetu ya mziki hapa kwetu.
Kuna faida tunapata. Kuhamasisha.
Kama Mungu atatujalia huko mbeleni, lazima mtu anaanza kitu taratibu, lakini mbeleni ndo anaanza kupata nini? Faida. Kwa hiyo kwanza tumpongeze sana jamaa Jimixia na kwa hicho anachokifanya, anajitoa president huyu anajitoa kwa ajili ya kusapoti. Kwa hiyo nafikiri kwanza tunatakiwa tu tunamuombea azidi kufanya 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 ili baadaye twende mbele. Nafikiri ni hayo.
Kuna swali hapa kwenye vipengele ambavyo mmeorodhesha, kuna vipengele tofauti tofauti, lakini kuna kipengele cha model stylish kiwepo pale na inaonekana mamodo walilalamika sana.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kilisababisha nyinyi muondoe kipengele hicho? Kwa kuwa hapo awali tuzo nyingi ambazo zinatolewa hapa huwa kinakuaga. Labda kwenu nyinyi, kwa nini mmekiondoa?
Mamodo hawafanyi kazi. Tuendelee.
Wao wanataka maanisha kwamba mamodo hawafanyi kazi.
Oh, wewe umeona wapi hawafanyi kazi?
Yaani mamodo, mbona kuna baadhi ya mamodo style
Mamodo hawafanyi kazi.
Sorry, kuna kwamba mamodo wanafanya kazi.
Mamodo hawafanyi kazi.
Mwaka huu mamodo hawakufanya kazi. Na kitu kingine tunataka tutofautishe vitu, sawa? Modo ndio ana nafasi ya kupata tunzo, lakini nafikiri hata mkiangalia tunzo kubwa za duniani hamwezi mkaona kwenye BET Award au Grammy kwamba modo yuko pale. Kwa hiyo modo anatakiwa aandaliwe na yeye tunzo yake. Asante.
Sawa, swali lipo hapo hapo kwenye bodi. Na imani kwamba kiongozi hapo kwenda kuzungumza kwamba baadaye tutakuwepo na vote link. Na katika maelezo umezungumza kwamba kuna ile namna unajikuta msanii anaenda kuomba kura kwa mafans wake.
Ndio.
Lakini itakapoonekana kwamba amepita kwa kura nyingi, bodi mtakaa chini kuweza kuchanganua kwamba yes, huyu jamaa ana deserve kupata tuzo.
Ndio.
Nataka kujua wasiwasi wenu nini kwa mashabiki walioenda kumpigia kura msanii husika, uko wapi mpaka ifikia hatua kama bodi muweze tena kutoa maamuzi mengine tofauti na yale ambayo amekwenda kutolewa na mashabiki?
Okay, utendaji wa kazi. Yaani kuna mtu ambaye hawezi kufanya kazi, si ndio? Ukiangalia kazi zake ni ndogo na kuna mtu amefanya kazi kubwa na inatambulika kabisa na jamii, lakini kia mashabiki na kupiga na kumpigia kula inakuwa ina ukakasi fulani. Kwa hiyo lazima sisi kama bodi tuangalie kwamba huyu anastahili. Unaona? Kweli amestahili na hizi kula zake zinastahili. Na kuna mtu ambaye hawezi akafanya kazi lakini akawa na ujanja wa kuita watu pigeni kula. Kwa hiyo kitu ambacho kitasababisha sisi tujihakikishie kwamba huyu mtu anastahili ni utendaji wake wa nani, utendaji wake wa kazi kwanza.
Kwanza.
Basi, nafikiri umenielewa.
Mimi nitakupa mfano hapo hapo kwenye hilo swali lako. Kwa mfano kuna msanii umeona kazi zake, sawa? Alafu we ni mwandaaji wa tuzo. Alafu kuna msanii alikuwa anafanya kazi lakini kwa madaa. Baadaye kwenye kura akaonekana ana kura nyingi kuliko yule ambaye alikuwa anafanya kazi. Wewe utafanyaje hapo? Lazima apewe yule ambaye alikuwa anafanya kazi na watu wote wameona kazi zake. Hata kama alikuwa na kura nyingi, zile kura sio kazi. Sawa, kura sio kazi.
Sawa, katika ile hali ya kutaka kujua ukubwa wa kazi, mnaangalia views, either mnaangalia nini?
Ndio. Tunaangalia trending, wimbo umetrend vipi? Sawa, tunaangalia the way ambavyo nyimbo imetrend. Sitaki kutaja hapa, ningekuwa na uwezo wa kutaja nyimbo ningekutajia, lakini siwezi kutaja, nitaonekana kwamba sasa tuna tayari wameshataja nyimbo ambayo itafanyeje, itachukua. Lakini tunaangalia kwanza nyimbo imetrend vipi, tunaangalia views, tunaangalia mashairi ya nyimbo na tunaangalia ile nyimbo imeelimisha vipi jamii. Hicho
Umesema kwamba mtaangalia utendaji wa kazi.
ndio.
Ikitokea maybe labda mtu amefanya kazi nyingi sana, lakini pia kuna mtu alifanya kazi moja ambayo ina hivyo vigezo ambavyo ametoka kuvitaja hapa.
Ndio.
Yaani inamaanisha kwamba wote watakuwa kwenye nani, kwenye hiyo kugombea tuzo.
Yaani kuna mtu anaweza akafanya nyimbo moja na ikaenda kumpa kibali cha kuwa best artist of the year. Na kuna mtu amefanya kazi nyingi lakini hadeserve kuwa best artist. Hiyo ina depend sasa. Alifanya kazi mbovu ambazo hazikutrendi na kuna mtu amefanya kazi moja tu na ikawa bora. Lazima yule ambaye amefanya kazi moja apewe tuzo.
Okay, kuna swali lingine hapo. Mlisema kuwa kwa wasanii mtaangalia views
Mmenigusa. Mmenigusa. Sawa, kwanza unajua media ni matukio, si ndio? Unaposema media tunasema ni habari na matukio. Sasa tutazingatia sana media ambayo ina matukio mengi kuliko media nyingine. Hicho ni kitu cha kwanza. Tutaangalia media ambayo unajua kuna media nyingine sasa hivi tunaona kabisa media wanawasaidia watu, wanakuwa chachu ya watu ambao hawajiwezi kupata misaada. Sawa, si hatuangalii media tu kwamba inakuwa na trending zile story, mara amemtafuta mwanamke wa nyashi, amepiga views nyingi ndio yule apewe tuzo. Na haiwezekani. Lakini tunaangalia matukio, media imekuwa na matukio gani? Kwa mfano wamefanya tukio hili, wakafanya wakaja wakafanya tukio hili, lakini pia kule kuwa kwao active. Hicho ndio kitu ambacho tunaangalia sana.
Labda hapo nijazie.
Hujajibu kuhusiana na mtangazaji na watangazaji.
Yaani media inapotoka online media inapotoka kwamba kwa mfano Alobo Vibe, Alexander, Sadi TV, Gapawa, Varado, si ndio? Inapotokea hiyo imekuwa media bora. Lazima inafanyeje? Hapo hapo ndo kuna mtangazaji lazima atoke. Huwezi kumpa yule media bora alafu mtangazaji akatokee kule, ni kitu hakiwezekani.
Haya bana, na hapo hapo tulivyoongelea swala la media, ndugu yangu Fadhili ulisema kwamba hapo umeligusa.
Ndio.
Mimi hapa upande wa pili Msela Kapesi nikasema ya kwamba bana, na hapo umeligusa kweli. Pia kipindi cha nyuma hapo kuna tuzo ambayo ilikuwa kutolewa kwa mtangazaji wa media fulani ambaye siwezi kumtaja.
Ndio.
Baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba ilikuwa sio halali yake. Labda sasa tutegemee kwenye tuzo hii, maana ukiangalia wengi sana hapa nyumbani na ambao wanahusika kwenye kugawa matuzo, ikiwa ndio inasimamia media, tuzo haiwezi kutoka kwenda kwenye media nyingine tofauti na wale ambao wanasimamia. Unaambiwa, maana hadi wengine walitoa mfano wa nanili wa mambo ya serikalini kule, wakasema kwamba ikiwa ndo mtawala kunyang'anywa madaraka inakuwa ni vigumu sana.
Ndio. Sawa.
Labda kwenye hii ya trending ya award na ndugu yetu Fadhili akiwa yuko hapo kama mwana media mwenzangu, tutegemee kabisa Msela Kapensi atakuwa na haki ya kuichukua hiyo, ama ndo ile haitoki nyumbani kwenda sehemu nyingine.
Kama siku deserve kuchukua tuzo na sitochukua. Sawa. Na labda watu wanaweza wakawa wanaongea, mimi nitaongea tu kweli. Sawa? Nitaongea kweli yote ambayo ipo. Labda watu mnaweza mkawa mjui. Tuzo ya mwaka jana tulitoa, walichukua Most Public TV, si ndio? Sasa mimi ndo mtangazaji wa Most Public TV. Sawa? Mimi naongelea upande wa Most Public TV. Ile tuzo nani, Most Public TV walikuwa na uwekezaji. Si sawa? Uwekezaji sasa president ndo aliamua. Sisi wote hapa tulibaki midomo wazi, tulikuwa tushaamua kwamba kuna TV hii hapa ndo ichukue. Yale masuala ya kujipendelea kwa sababu mimi niko hapa ndo nichukue, hapana. Lakini sisi tulikuta tayari imeshaandikwa pale. Sawa? Na ikasema sasa kwa heshima yake, kwa heshima ya president acha iwe.
Na kitu kingine ni watoe wasiwasi ni kwamba mwaka huu hatuna partnership na TV yoyote, si ndio?
Mwaka huu hatufanyi kitu chochote.
Kwa hiyo siamini kama tunaweza kukatokea kwamba mtu akasema kwamba mwekeni hivi, hamna. Hatuna partnership na TV yoyote. Kwa hiyo media zote, TV zote zinakaribishwa. Hakuna TV ambayo itasema kwamba mimi ndo naungana na hawa nitachukua.
Tachukua.
Hata huyu hapa mimi nafikiri yeye hakuna. Yaani ni watoto nani wasiwasi kwamba yeye yuko huku labda anaweza akachukua, hakuna. Haipo kabisa.
Okay, kwenye vipengele vyote ambavyo mlivyotaja kuna wawili wawili pale, I mean mwanamke na mwanaume. Lakini kwenye kipengele cha utangazaji pale pana mtangazaji mmoja, tuelewe kama ni wa kike ama wa kiume.
Sorry, wamesha viachia?
Ni vipengele vipo on air.
Nafikiri kama kuna hizo ni changamoto tu za kiufundi na zitarekebishwa. Muda wowote mtaona mambo yamekaa vizuri.
Angalia namna ya kufanya.
Yeah.
Pengine tutegemea watangazaji wawili ndio wanaweza katokea hapo,
Wa kike.
Yaani kuwe na mtangazaji wa kike na wa kiume, itadepend sasa.
wa kike na
Itadepend, lakini tusihakikishe moja kwa moja. Lakini mtangazaji tumeweka kwa wote. Huyo ni mtangazaji kama anavyofanyaga huko kwenye Grammy. Sawa, wanawekaga kama ni mwanamke ndio best artist ni huyo huyo. Wanapita hivyo, akina Diamond wote wanalambwa chini. Kuona hapa itakuwa ni hivyo. Kama ni mwanamke atachukua tuzo ni hiyo. Kama ni mwanaume hivyo.
Nyarugusu Trending Award mpo kwa ajili ya kusapoti sanaa ya nyumbani, lakini mbali na hilo tungehitaji kujua kwamba Nyarugusu Trending Award mmesimama katika vipengele gani tena?
Vipengele ni vingi sana. Vipengele ni vingi sana. Tukachukua muda. Tuna vipengele ambavyo in general labda niseme tunaangalia muziki, sawa, igizo, media. Ni vitu vitatu kwenye na dance.
Dance.
Sawa, kwenye muziki kuna msanii bora wa kiume, wa kike, kuna upcoming artist, kuna best collaboration, kuna ni vingi. Sawa, kwenye movie kuna mwigizaji bora wa kike, wa kiume. Sawa, kuna kwenye nini, kwenye dance kuna dancer bora, kuna ndio vitu ambavyo kwenye media kuna mtangazaji bora, kuna na media bora, ndio vitu ambavyo tumefanya hivi.
Okay, lakini kama nakumbuka vizuri kuna kipengele kama kifo cha rapa bora.
Ndio.
Okay. Kwa nini hamkukiweka?
Au pia marapa hawafanyi kazi.
Wewe mwaka huu umeona rapa gani amefanya kazi ambayo imekukosha? Mwaka huu.
Ila mwaka bado hujaisha.
Mwaka tayari huu.
Kama leo tumekuja kwa announce
Kama tuna announce sasa hivi nani tena atakuja afanye kazi?
wewe sasa utasema kwamba kuna shida, kuna rapa gani ambaye atakuja kufanya kazi kesho?
Au tuwape tu mfano. Sawa, huyu nitamtaja. Rapa ni Wiz Gang. Sawa, mwaka huu amefanya kazi gani? Zilisikika? Zimesikika? Zilisikika Nyarugusu kama mwezi mmoja. Sawa jamani, mimi nadhani maswali yameisha. Maswali kama yameisha. Maswali kama yameisha. Unamalizia, malizia tu.
Ya, nafikiri kama tulivyoongea ni kwamba nafikiri hichi ndo kitu ambacho tulichowaitia leo, na nawashukuru sana kwa ujio wenu na Mungu azidi kuwabariki. Asante sana. Hii ni Trending Nyarugusu 2026 na 5.
5 26. Mungu awabariki. Tunalinda brand yenu eh.